This is my husband and I'm pregnant.
Uko na mimba?
Oh, yeah, 6 months.
Unataka?
Nimekupenda.
Unanipenda kama nani? Mi sitaki. We.
Gosh, huyu ni brother yangu unafanyia hivi.
Ni nini ananipea?
Sasa mbona umfanyie hivyo?
Ni wewe unafaa kunipea amani yeye.
Mbona ugonge? Mbona salimia huyu?
Babe, like seriously? Like seriously? All this years hujani miss mimi?
Sasa unanibeb na hata huwezi msalimia. Si umsalimie kwanza ndio ujue ni nani.
Huyu ni nani kwangu? Namsalimia kama nani?
Msalimie kwanza, then you will know what next.
Kama wait.
That is why niliamua kumhand over kwa brother yangu. At least atake care. Ni mtu mzuri by the way.
Wait. Afanya nini? Unajisikia kenye unasema kweli? Udu? Udu?
Si brother yangu ako sawa. So brother yangu ni kama mimi.
Siwezi.
Brother yangu
So unataka brother yako aoe Moraa? Ha?
unajua tulikuwa tumelala na yeye, but unajua ile, unajua kudate si marriage.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Dating hainanga shida. Mnaweza date mtu mmoja, hata kama ma brothers mnaweza date mtu mmoja as long as you are dating the same time, unaona?
Mm. Ati brother wa tumbo moja mdate mtu mmoja.
Yeah, as long as you're not dating him, her same time.
Mm. Uh-huh.
Ilikuwa mimi nilikuwa na mdate kitu kama 5 years ago, in long time ago.
Mm. Mm.
Hata story zetu ni kama zimefanya nini, zimesahaulika.
Mm. Hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am a guy Ondieki Kenya. For those who are coming in for the first time, and then I make sure do what, make sure you subscribe. And for the returning subscribers, naambia I love you so much. So mazee, mliona tulikuwa airport. So tulikuwa na airport na wao majamaa mnaona hapa. Mmoja anaitwa Benja, mwingine anaitwa, ulikuwa unaitwaje?
Jemo, Jemo.
Jemo. So tulikuwa tunachukua msichana alikuwa anaitwa Moraa. So huyu jamaa alikuwa amesema ndugu yake hapa ati aoe Moraa, lakini sasa unajua Moraa pia yeye alikataa akasema hawezi fanya hivyo. So before tuendelee kujua uamuzi wao ni upi, wacha kwanza tujue wanashindaje. So ukwaje ndugu?
Mimi niko poa kabisa.
Aha.
Sina la kuongea.
Mm.
Hiyo tu ndo inatupia ka stress kidogo.
Mhm.
Hatujui venye itaisha.
Don't worry. Alafu Jemo kwaje?
Ah, niko poa.
Mm.
Saa venye kutakuwa lakini huyo madam tu wacha tu akae wangu.
Hivi wewe bro uko serious kweli unataka mtu
Ah, niko serious, niko serious mbaya, niko serious mbaya eh.
Yaani bro mtu brother alikuwa amelala tu na si ulisema ulikuwa umelala na yeye kidogo?
Tulikuwa tumelala.
Mm. Lakini sasa pia wewe bro, lakini unapiaje ndugu yako mtu umelala na yeye?
Unajua kitu unafaa ujue.
Songa nyuma kidogo hapa, umekaa kwa jua kidogo. Ha?
Unajua tulikuwa tumelala na yeye, but unajua ile, unajua kudate si marriage.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Dating hainanga shida. Mnaweza date mtu mmoja, hata kama ma brothers mnaweza date mtu mmoja as long as you are dating the same time, unaona?
Mm. Ati brother wa tumbo moja mdate mtu mmoja.
Yeah, as long as you're not dating him, her same time.
Mm. Uh-huh.
Ilikuwa mimi nilikuwa na mdate kitu kama 5 years ago, in long time ago.
Mm. Mm.
Hata story zetu ni kama zimefanya nini, zimesahaulika.
Mm.
So hiyo haifai kuwa like ndio barrier ya yeye kufanya nini, kumuoa.
Mm. Na nikuulize, kwani hivi ni mara ya kwanza unaproposia ndugu yako demu yako ama hiyo ni kawaida yako tu?
Hii ni mara ya kwanza, ni mara ya kwanza. Si mazoea yangu na siwezi taka.
Mm.
Ni mara ya kwanza.
Mm.
Na ni venye niliona huyu dem ako na pesa.
Mm.
Si nimekwambia, nilikwambianga huyu dem niliona ako na pesa na ni mtu mwenye ako na roho nzuri.
Mm. Mhm.
Ako na roho, ako na utu.
Sasa ndugu yangu hapa Jemo, wase nikuulize, we ulikubali kuchukua Moraa juu ya pesa ama ni roho yako tu ilikubali?
Ni roho yangu juu nilikuwa nampenda kutoka kitambo, lakini sio kuna mambo zingine huwezi ambia ndugu yangu.
Ni wakati upi huo ulikuwa unampenda?
Hiyo wakati wenye alikuwa Kenya, kuwa ameenda ng'ambo, sasa physical tu venye nilikuwa namwangalia nini venye tulikuwa tunashinda na yeye, lakini si kutaka tu kumwambia nampenda.
Mm.
Venye tu nilikuwa tu najinyamazia, lakini kwa sasa hii tu kaa ndugu yangu hamtaki, sasa inabidi tu tukae na yeye juu hata bado nilikuwa nimempenda kutoka kitambo, lakini sikuwa nimemwambia.
So ulikuwa unamumezea mate lakini haujaambia ndugu yako?
Eh, sikuwa nimwambia juu.
Yeye ulikuwa umemwambia Moraa mwenyewe, ulikuwa umemwambia kwamba ulikuwa umemtaka?
Kwa nimwambia lakini sio ile yani kumwambia, yani ile tu yani like sio ile serious, yani ni kumgusishia tu.
Ulikuwa unamwambia aje?
Nilikuwa namwambia yani ingekuwa wangu ingekuwa tu sawa, lakini
Na si alikuwa anauliza huyu ni nani hapo?
venye sasa unajua hiyo makasiriko yake, unajua hawezi sema direct. Sasa unaona tena hata yeye ameendaenda na alikuwa tu mgeni mgeni, hakuwa amekaa sana nyumbani.
Mhm.
Eh.
Ndugu yangu, lakini hii kitu bwana, kuna vile sielewi. Demu ya ndugu yako yani wewe ndio unataka kuoa yani.
Jalishi, lakini sasa wameenda sana sasa nitampenda tu, haina mambo, haina mambo.
Utampenda tu ndio, lakini sasa unajua yes, uliona reactions pale. Mpaka ulikuwa umejituma mpaka umenunua pete bwana. Yeah.
Nilikuwa nampenda, lakini sasa kama amemwacha sasa inabidi tu hata mimi sasa nimempenda, unaona? Eh.
Uko tayari na marriage?
Ah, niko tayari. Si umeona ndugu mpaka nimebuy beta hapo eh. Eh.
Uko kabisa?
Niko kabisa, niko eh.
So ndugu yangu hapa nikuulize, Benja.
Yes.
Huyu demu uliona tu alifika huko, ulikuwa unataka bro wako ampokee, alafu Moraa akuwe bibi ya bro wako, si ndio?
Eh,
Lakini kinagaubaga haikuenda vile ulikuwa unataka.
haikuenda na sikufurahia. Matarajio yangu ilikuwa Moraa akuwe convinced, akuwe kama bibi ya ndugu yangu. Venye uliona hiyo siku alikataa kabisa. Hata saa hii sidhani kama anaweza taka kuongea na mimi kabisa, ama hata atawahi taka kuongea na mimi. But nilikuwa naomba sana kama anaweza kubali, akubali huyo ndugu yangu.
Na nikuulize bro, unajua alisema amekuwa akikutumia pesa, so vitu kama hiyo umekuwa hizo pesa akikutumia, so unatumika kwa ndugu yako. Ni ukweli ama bado ulikuwa unataka kummaintain kidogo akusaidie pesa ulishe familia?
Kusema tu kweli, nilikuwa napea ndugu yangu pesa kidogo sana. But kuna venye amenisaidia, pesa nayo alikuwa ananitumia vizuri, pesa mingi, kuna zenye nimefanyia tu investment. Hata hii biashara yenye niko nayo saa hii yeye ndiye alinianzishia juu ya pesa yenye alinitumia. Ndugu yangu ni ile tu yenye tu upkeep tu tudogo tu yenye nilikuwa nampea. Ile ya kumsupport kama ndugu.
Na ulikuwa unampea pesa ukimwambia kwamba ni Moraa anatuma alafu unampea?
Hapana. Ni ile tu nilikuwa nampea pesa, namwambia tu juu like unajua, anajua yeye ndugu yangu yeye mwenyewe anajua niko well off. So ndo maana nilikuwa naona siwezi mwacha akifanya nini? Akistruggle ama siwezi ona akistruggle sana na niko na pesa, ndo maana nilikuwa nampea. But huku mwisho mwisho nimekuja kumwambia hizi pesa zenye hata nimekuwa nikikupea ni huyo dem ndiye amefanya nini? Amekuwa akinitumia.
Na mbona sababu ulikuwa umemproposia Moraa, si maybe ungepanga umpee tu namba yake wakuwa ukiongea na yeye, so akikuja ndo wapatane kama wanaelewana.
Niliona nikiweza mpea namba, unajua mimi sikuwa najua kama hamjui. Kitu nilikuwa najuanga alikuwa anajua, nilikuwa nafikiria anajua ndugu yangu. So niliona the moment nampea namba haiwezi, hainge make vizuri pia, alafu unajua wangependana angenitumia pesa bwana. Sasa ndio maana niliona acha akikuja Kenya, juu akikuja Kenya nao lazima ningefanya nini? Lazima vitu zingeharibika. Nisema tu acha kwanza nikule kule hizo do, ni akikuja Kenya ni ndio nizikue nizi cut off. Ndio maana niliona nikimpea namba wanaweza pendana bana wakiwa majuu, alafu mimi nikatiwe off.
Sasa unasemaje na ati yako anajua ndugu yako hapa, na ndugu yako ameniambia alikuwa anamuonaona time ulikuwa mna date na yeye?
Unajua hata hiyo ya kusema eti ndugu yangu alikuwa anampenda, mimi hata hajai niambia. Nimesikia tu leo. Lakini sasa unajua pia siwezi fanya kitu juu nilikuwa nisha hand over. Na pia sahii kwa sahii si eti nampenda. But pia kupenda mtu si mbaya.
So nyumbani umejenga?
Nyumbani mimi nishajenga.
Na mbona ulikuwa unakula pesa ya huyu msichana kama bado unajua demu yako ulisema kuna kazi anafanya?
Unajua kusema tu kweli, unajua sisi kama binadamu hakuna mtu mwenye anaweza tosheka na pesa. Ndio maana so hata saa hii wewe mwenyewe nikianza kupea 200 nikakwambia shika hivi, huwezi niambie eti niko na pesa yenye imenitosha. Sisi tunapenda pesa kama wanadamu.
Ni ngori bana. So unajua sasa Moraa sasa amekasirika. So hakufurahia na kile kilifanyika huko airport. So sijui sasa kama sasa hii penye yako unajua haijakuwa vizuri, haijakuwa vizuri kabisa bro. Kwani ungepata mtu mwingine kando na demu wa mwenye bro wako amekaa na yeye? Kando na mwenye bro wako amekaa na yeye?
Hakuna haja juu sasa, juu hata hivyo bado nilikuwa nimempenda juu hawakuwa wamedate na yeye sana. Yaani hawakuwa yani wamezoeana ile kuzoeana na yeye sana. So na mimi sasa venye nimefika hapo hivyo nikaona hiyo maneno imekuwa hivyo. Sasa hata mimi sasa nimeamua tu nikae tu na yeye. Eh. Nitakaa tu na yeye.
So umeamua ukae na yeye sababu hajakaa na yeye sana. Unajua hata kukaa na yeye kidogo, kukaa na yeye sana bado si wamedate tu na yeye bro. Mademu ni wengi hapa nje. Ungeona mtu mwingine tu maybe.
Bro, hapo sioni juu saa hii maisha hii. Huyo venye tu nilikuwa naona ni mtu mwenye atanisaidia venye tu naona.
Juu ya pesa.
Hata sio pesa peke yake, lakini alikuwa ako tu sawa. Kasura nini. Hata ni kazi ninazo tu.
Uko na kazi? Unapiga tu hustle.
Napiga tu hustle.
Wasa, bro, na bibi yako mwingine maybe hii mambo ulisema ulikuwa ushamwambia iko hivi na hivi na hivi.
Nilikuwa nishamwambia anajua kila kitu. Nilimwambianga utu tu pesa ndio tulikuwa tunataka. Alikubali.
Okay, ni sawa. So in the meantime guys, wacha tuone vile tunapata huu Moraa. Yeye pia tuambie side yake kukoaje, tujue vile tunamaliza hii maneno. Najua sasa kile mlikuwa mmepanga kizaenda vizuri. So hapa nitafute Moraa alafu nijue amepangaje. Tutawaletea vile story itaenda guys. And in the meantime, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Peace.